Toa hicho ulichokibeba.
Lakini mimi sina kitu chochote. Mimi natoka kwenye mihangaiko yangu. Sasa hivi narudi nyumbani. Sijachukua kitu chochote hapa.
Mbega, nadhani unanifahamu vizuri. Usitake nikufanye kitu kibaya. Nimekwambia toa ulichokibeba,
Adui. Sasa mimi nina nini? Hebu angalia mfukoni, hamna kitu chochote.
sio mfukoni. Toa hicho kilichopo katika kofia yako, itupe. Bado kuna nyingine.
Sasa nyingine nini? Mimi sina, ilikuwepo moja tu ile.
Nimesema toa, tupa.
Sawa, lakini nimeshaitupa, si ndio ile moja?
Acha kunifanya mimi mtoto mdogo. Toa iliyobaki,
Ah, unapenda kunifuatilia bwana. Yaani kila siku mimi tu, kila siku mimi tu. Ah.
tupa. Kama unataka kubishana na mimi, nadhani unanifahamu. Mara nyingine nikikuona na hivi vitu unakuja navyo nyumbani kwangu, utaumia. Nenda.
Karibu. Hey. Nini?
Shamsia, unanizuia mlangoni?
Sasa wangu wapi?
Kuna nini unachokificha humo ndani?
Haya kuhusu bana wewe. Nini bana, mbona hivyo? Sasa hivi kuna kelele kwenda kuamsha lala. Shida nini? Eh? Hebu tena. Nini bana tena? Nataka kuamsha lala sasa hivi. Haya vaa viatu tena. Changamsha basi.
Kuna nini leo mwanamke?
Kuamsha lala bana tena. Kimekuleta nini?
Shamsia, kwani hujui kilichonileta? Mtu unamuuliza umeleta nini kwa mpenzi wake kweli?
Eh? Mpenzi wake? Hivi unajua maana mapenzi wewe? Eh? Unajua umuhimu mtu kwa mpenzi wake? Kwanza majukumu yako unajua mpaka nikukumbushe majukumu. Wewe ni mtu aina gani?
Shamsia, hata mimi mwenyewe sijui kilichotokea ile siku ile. Kwa sababu nimekuchukua vizuri, tumeenda tu pale nyumbani. Kabla kuingia ndani tu mara ukageuka msukule. Hata sijaelewa ilikuwa kwa vipi mpaka ikawa hivi.
Wewe tuheshimiane. Mimi sio msukule. Sawa? Tuheshimiane kabisa. Umemchukua nani? Lini?
Sijuzi, naomba tu nisamehe mpenzi wangu kwa kilichotokea, kwa sababu hata mimi mwenyewe sielewi kimetokea nini. Nimestukia tu imekuwa vile. Kwa tafadhali mpenzi wangu, naomba unielewe basi.
Umenipigia simu ukaniambia unakuja. Ulikuja?
Shamsia, mbona mimi nilikuja na nikakuchukua tukaenda mpaka nyumbani?
Nilikwambia uache kuvuta bangi zinakupelekesha. Mimi tumechukua na lini? Saa ngapi?
Sasa Shamsia hapo unanitukana. Kwa hiyo mimi navuta bangi tena.
Ndio.
Hebu kwanza acha kunichanganya, twende sawa, kwa sababu mimi nakumbuka kabisa nilikufuata na tukaondoka wote, alafu leo unaniambia kwamba Sijakufuata hivi kweli naingia akilini? Kwa mimi ni chizi. Kwa mimi nishaanza kupagawa sasa hivi sielewi.
Wewe usinivuruge. Ushanivuruga, usiendelee kunivuruga. Umeondoka na nani wewe?
Kwa hiyo mimi nilikuwa nakushauri kwamba usipende sana kwenda pale, kwa sababu unavyozidi kwenda pale unazidi kutengeneza tatizo linakuwa kubwa, na hii kwa ajili ya usalama wako na wa kwake pia.
Kwa kusema kweli, mimi siwezi nikamwacha ndugu yangu apata shida, matatizo kama yale makubwa. Na isitoshe, mimi pale nitaenda tu, sababu mimi namfuata ndugu yangu, simfuati mtu.
Naelewa ni ndugu yako kweli, lakini kadri unavyozidi kwenda pale unazidi kufanya matatizo yanakuwa makubwa zaidi, na yanaweza kukupata na wewe pia. Sasa yeye ana matatizo na wewe ukipata matatizo, nani wa kumsaidia mwenzake?
Mimi kwa kusema kweli, matatizo yatukute tu wote. Lakini kuko vile ndugu yangu amepata shida, anapoteseka kama vile, japo mbishi, lakini mimi nitapambana naye mpaka nijue hatima yake.
Sawa, lakini mimi nimekwambia, baadaye usije ukasema kwamba haukuambiwa.
Mimi nashukuru kwa ushauri wako, kwa kunishauri kwa kila kitu, ila mimi kwa kumwacha.
Kwa nini?
Sawa.
Eh? Umeondoka na nani?
Si niliondoka na wewe Shams.
Lini?
Si juzi tu hapo.
Sitaki nipige makelele hapa mtaani watu wajae. Sitaki nikujazie watu. Afu usifanye mimi sio sijielewi. Mimi najielewa afu na akili zangu. Sawa? Wewe ulikuja, umeniambia unakuja, ulikuja? Eh?
Sasa yule atakuwa nani sasa kama wewe sio sasa atakuwa nani?
Yaani toka juzi wiki imepita upo tu. Sio kupiga simu, sio kutoa message, yani upo upo tu kama mzigo. Ha, hivi mwanaume design gani wewe? Haya, naomba uondoke. Usinipigie makelele. Hebu toka wanaye, usinichoshe haya. Nenda.
Ah, subiri basi.
Usinikere.
Sasa uko unapotaka kwenda, hebu sikiliza, usinipande kichwani.
Usinikere.
Huko unapotaka kwenda nikatogombane sasa. Kujishusha kote kule mimi ni mpumbavu au?
Kwako kwangu.
Sawa, kwako najua.
Haya.
Nitaondoka taratibu. Sitaki kunipiga makelele.
Fanya uende. Unanichelewesha. Tembea. Ng'ombe wewe kwa samalishi.
Alafu wewe, huo mdomo wako uchunge mdomo wako.
Eh bana, nenda usinitishe. Kwanza unisaidie kwa chochote, unanipotezea muda tu hapa, mwangalie. Tumbo kafu la viazi.
Na saizi jamani,
Salama tu shemeji.
wazima?
Wazima.
Imekuwa vizuri sana kukutana na nyinyi, hasa kwa shemeji yangu. Hivi shemeji, pale unapokaa umeridhika na nini? Kwa sababu nyumba ina mauzauza, ina mibweka, lakini umekaa umetulia kweli. Shemeji yangu, fanya mpango uame, ile sio nyumba.
Odi. Wenyewe. Odi.
Karibu.
Asante. Samahani. Bila shaka hapa ni kwa adui.
Ya, ndo hapa.
Nimeelekezwa hapa kuwa kuna vyumba vya kupanga.
Ya, ni kweli vyumba vipo. Ila ndugu yangu, unapajua vizuri hapa?
Of course napajua vizuri, na ndio maana nikaja hadi hapa.
Na mazingira ya hii nyumba unaijua? Sasa kama ulikuwa unapajua, mbona umeuliza?
Nilikuwa nataka nithibitishe tu.
Basi sawa, vyumba vipo.
Sinaweza kwenda kuangalia?
Sawa, tuondoke. Hebu tulia kwanza. Kaka. Hebu tulia. Acha mapepe. Wewe umesema unapajua? Unajua kosa lako lipi?
Oh, nini? Oh,
Unajua kosa lako? Kosa lako unajua? Hivi viatu ulivyopanda navyo juu hapa.
oh, mwanangu kuna nini hapo mwanangu?
Kuna nini hapa? Wewe umesema unapafahamu vizuri? Sasa kumbe siku nyingine mwa mnauliza. Sio mnaogopa kwamba mnapafahamu, kumbe hupajui. Sikiliza. Hivi viatu vyako ndio kuponza. Sasa vipi? Unaenda kuangalia chumba? Nini sasa?
Amu ya.
Kama unaenda kuangalia chumba tuondoke. Kama umegaili basi unaweza ukaenda. Sawa. Kaambia nazie vyumba vipo sawa.
Mambo Jasmine.
Poa, mzima Suzi?
Mzima sijui wewe.
Mimi sijambo, sijui nyie.
Safi za masiku.
Nzuri za kupotea.
Mimi nipo, ndio ulopotea shoga yangu.
Wewe niende wapi? Mimi nipo tu.
Basi sijakuona siku nyingi.
Mihangaiko tu ya dunia.
Tuachane na hayo shoga yangu. Hivi umesikia wapi chumba kinapangishwa?
Chumba.
Eh.
Sijasikia, ila nataka kuhama pale. Mbona hamna shida yoyote?
Hapana, siami mimi. Ila namtafutia mdogo wangu ndo anataka chumba.
Mimi chumba sijasikia, ila nitakaposikia nitakupa taarifa.
Basi sawa, utanipigia simu.
Haya, vipi shemeji?
Ajambo, mzima wa afya.
Naona mnazidi kunenepa tu wenzetu.
Eh, si unajua na shoga wangu kodi ya meza hata 2000 2000 twalizika navyo.
Eh? Basi sawa.
Poa. Basi wangu usikose kunipigia simu tupate.
Haya. Ah, poa.
Naona umeamua kuwa kitu kimoja na mkeo. Sasa basi, hicho ulichokipata ni kitu kidogo sana. Ukiendelea itakuja kukukosti na kukugharimu.
Adui, mimi sikufanya hivyo kwa nia mbaya. Nimefanya kwa nia njema kabisa. Naomba nisamehe.
Sogobo, Sogobo, vipi ndugu yangu, mbona umejiinamia?
Hii nyumba imenisababishia nipoteze furaha yangu kabisa.
Furaha yako? Furaha yako kivipi?
Yaani hii nyumba imesababisha nigombane na mpenzi wangu, kwa sababu kuna siku nilienda kumfuata. Sijaenda mpaka kwake, tumepigiana simu kwamba tukutane njiani. Kweli nimeenda pale nikakutana naye, nikamchukua, nikaja naye mpaka hapa nyumbani. Sasa baada ya kufika hapa nyumbani, nikaanza kwanza nimpe taratibu za hii nyumba jinsi ilivyo. Kile kipindi nataka kumpa taratibu za hii nyumba tu, akabadilika na kuwa msukule. Mimi ikabidi nistuke nikimbie. Sasa jana nilienda tena kwake. Baada ya kuenda nikamwomba radhi bwana, kilichotokea. Akaanza kunishangaa. Ukiachana kunishangaa peke yake, akaanza kunifokea. Akaniambia kwamba sasa hivi nimemtenga, sina mawasiliano naye, pia sitaki kumpeleka kwangu. Sasa mimi nikashangaa, mbona nilikuchukua na tukaenda mpaka nyumbani?
Unataka kujua kwa nini maji ya dafu hawamezei panado? Wewe bado mtoto mdogo sana. Acha kufuatilia mambo ya watu. Kitakuja kukukuta kitu ambacho kitakutesa maisha yako yote.
Naomba nisamehe sana Adui. Mimi nilikuwa najaribu tu kumshauri. Kwa hiyo naomba nisamehe sana.
Ukiendelea kumshauri kitu chochote kuhusu mimi, nitakuja kukufanya kitu ambacho utajuta mpaka unaingia kaburini.
Akasema umemchukua nani? Yaani kiufupi amenifokea kinoma. Nikabaki na maswali tu katika kichwa changu. Je, yule nilomchukua ni nani kama sio yeye? Kwa hiyo kiufupi Nana, kinachoniumiza kichwa ndio hiko.
Da, pole sana. Cha kukushauri hapo, we mtafute, muelezee, kama atakuelewa haya, asipokuelewa basi.
Sema huko tunapoendea, huyu baba mwenye nyumba huyu nitagombana naye. Kwa sababu mimi nishachoka. Haiwezekani kila siku sisi tu katika hii nyumba. Wenzetu kwenye majumba mengine wanaishi kwa amani, sisi hapa hatuna amani. Kwa nini Nana? Kwa nini tunaogopa kupindukia huyu mwenye nyumba? Nana, ifike wakati tubadilike. Tuwe na maamuzi. Haiwezekani tunapelekesha pelekesha watu kama watoto. Hali ya kuwa sisi ni watu wazima na tunalipa kodi katika hii nyumba. Nana, ipo siku mimi nitampiga makofi yule baba mwenye nyumba, nitaonekana sina akili. Mimi nimechoka Nana, nimechoka. Au mwenzangu wewe unaona poa tu. Sawa. Mimi itabidi nimfuate tena kwa mara ya pili. Na niongee naye. Kama hatonielewa kwa maneno, basi nitamleta hapa nyumbani haje kujionea mwenyewe vimbwanga vya hii nyumba. Anaona labda mimi kwamba namuongopea, kwamba labda na mwanamke mwingine yani tena ana thamani, kumbe wapi? Hii nyumba na changamoto Nana.
Huko sasa unapoenda utajitafutia matatizo. Wewe unajua kabisa. Kwa hiyo unavyosema unataka umuonyeshe kwa vitendo, unataka uje naye umpandishe pale barazani na viatu au?
Bora hata apige makofi, ajione kwamba hii nyumba sio ya kawaida.
Kwa sababu mimi ninavyomwambia kwa maneno anaona mimi muongo. Bora haje mwenye kujionea.
Sasa sikia nikwambie, kama unampenda kweli usisubutu aumie, kwa sababu unajua pale ukipigwa makofi, mimi sijawahi kupigwa hayo makofi, ila ninavyosikia yanauma.
Sasa mpaka lini?
Kwa hiyo hata usisubutu ndugu yangu. Basi sawa, acha nikuache, lakini usijinamie hivyo, maana wote humu ndani hamna hata mwenye furaha.
Asante sana kwa ushauri wako Nana.
Haya, poa, baadaye.
Ah, poa.
Pole sana. Poleni kwa ujumla, kwa sababu hii nyumba ninavyoiona ina matatizo sana, na hamwezi kufanikiwa mkiwa kwenye hii nyumba.
Unachozungumza kakangu ni kweli. Tushajitahidi sana kujisaidia kutoka humu ndani, lakini imeshindikana. Yaani kwa kifupi, mambo yanayoendelea humu ndani kuhusu kutoka tushazoea, ila tunapata shida sana.
Hamwezi kufanya hicho kitu bila ridhaa ya mwenye nyumba, na mtahangaika sana, hamtaweza kuhama. Haswa wewe hautakiwi kufanya kitu chochote humu ndani, na hata ukiwa na mpenzi ukienda kwake huwezi kuwa na hisia naye. Akija hapa atakachoishia kukipata ni vituko tu.
Unachozungumza ni kweli.
Haitakii kuingilia kwenye hili sakata kwa sababu itakuja kugharimu baadaye.
Mimi siwezi nikamwacha ndugu yangu. Anapata shida kama vile. Nitakuwa naye bega kwa bega mpaka tujue hatima yake.
Sawa, ni ndugu yako, ila nikushauri kitu kimoja tu, ungemwacha kwanza kwa sasa hivi, kwa sababu yuko hai anapumua. Ungemwacha mwenye apambane na yale matatizo yake, kwa sababu pale kuna sheria zake. Cha kwanza, haitakii kuingia na viatu. Unaona pale katika kile kibaraza, haitakii kuingia na viatu. Cha pili, hatakiwi mtu yoyote kufuatilia ile nyumba kuhusiana na yule baba mwenye nyumba. Yaani ukimdisi tu kitachokukuta baadaye.
Hata kweli nikienda kwa mpenzi wangu, hisia naye mimi nakuwa sina kabisa. Na hata kama akisema aje hapa nyumbani, yaani vitu anavyoviona ni vya ajabu ambavyo hata mimi mwenyewe sivioni. Mwisho wa siku anaishia kunikimbia tu. Kwa hiyo pia maisha na mimi na mpenzi wangu au sasa hivi kwa kweli nishazoea, naona kawaida. Kwa sababu ndio imekuwa. Sasa nitafanyaje? Na nishajitahidi kila hali ili haya mambo yaishi, lakini haiwezekani.
Aisee. Na ninavyoona hata kama mkijitahidi kuhangaika namna gani, mtatembea kwa waganga wa kila aina, lakini bado itakuwa ngumu kwenu. Nirudie kuwapa pole tena, lakini mimi nadhani kila kitu kitaisha, na haswa kwa upande wako wewe itakuwa ngumu sana kwako, kwa sababu wewe ni mtu special.